Yo, what's up? Karibu sana mtazamaji wa Elly Media, hapa ni Media na kazi yetu aga ni ile ile tu ku unlock information zote ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. In case you don't know, ni kwamba issue ambayo ina trend this time around katika mtandao wa kijamii ni ile issue ambayo inamuhusu mtu mzima Harmonize all the way from Konde Music Worldwide pamoja na Nicole Joyberry, yule ambaye ni video vixen wa ngoma ya Bedroom, lakini na lile timbwili timbwili ambalo linaendelea kati ya Sarah pamoja na Nicole Joyberry. Watu wengi walijua kabisa baada ya kumuona Nicole Joyberry katika video ya mtu mzima Harmonize ambayo inafahamika kama Bedroom, walijua kwamba kuna issue ambayo itaendelea this time around, kutokana kwamba ni video fulani ambayo iko sensitive sana, ni video fulani ambayo ilionekana katika pozi fulani na kila mtu alijua kabisa kwamba kuna kitu maybe kitakuja kuendelea kati ya Harmonize pamoja na huyo mwanadada Nicole Joyberry. Sasa this time around tunafahamu kabisa kwamba Sarah juzi kati aliweza kuposti video ambayo inamuonesha yeye akiwa ameenda kumfumania Harmonize kule kwa Nicole Joyberry, na mpaka sasa hivi tunafahamu kabisa kwamba Sarah ameweza kumblock mtu mzima Harmonize. Baada ya kumblock na Harmonize hajachukulia poa, hajaomba msamaha wala nini, wameendelea kublokiana hivyo hivyo, lakini kikubwa ni kwamba Harmonize inasemekana anachepuka na mtu mzima Nicole Joyberry. Na moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa uamini ni kwamba this time around Nicole Joyberry ameanza kufanya vitu ambavyo ni kama vijembe kwenda kwa Sarah hivi. Ukipita katika ukurasa wa mtu mzima Nicole Joyberry utakuta ameposti baadhi ya vitu ambavyo huenda vikawa vimemuumiza mtu mzima Sarah, japo anaongea kimafumbo mafumbo. Mfano, kuna hii picha ameposti akiwa yeye na Harmonize ametoka katika video ya Bedroom. Baada ya kuposti picha hii aliandika hivi, "Bedroom link on my bio", akawa ametag Harmonize TZ, akasema brother, nimepigwa chini sababu sizijui, akasema sijui nini na nini, mimi nikasema nini, akajibu nini, tukutane YouTube. Yani Nicole Joyberry anasema amepigwa chini na sababu hazijui. Baada ya kuwa ameposti hivyo, Watanzania wengi waliweza kupita katika ukurasa huo na kuweza kuweka comment tofauti tofauti. Jamali Bero alisema I really like this song and video. Alafu Nicole Joyberry akaja akamtag Jamal Bero akaweka emoji za fire. Huyu mwingine akasema we ataanzaje huyo jamaa, lazima arudishe majeshi. Alafu Nicole Joyberry akaja akamtag huyo jamaa akasema mwenyewe simtaki tena, nabembeleza huku aninyanywagi. Huyu mwingine akasema dada umejua kunifurahisha, nijibu japo emoji. Alafu Nicole Joyberry akaja akaweka emoji za fire. Huyu mwingine akasema uko poa sana, afu wahe bwana hawajuagi kulinga kabisa. Huyu mwingine akasema nini na nini hapa kidogo naweza kusikiliza hii nyimbo kwa sababu yako tu Nicole. Huyu mwingine akasema wa kuverify tu maana yule wajeje hamna kitu. Akasema hahaha. Ukasema sijawahi ona video iliyofanya haki kama hii. Huyu kaweka emoji za fire, kaweka emoji za love. Huyu kasema na hili ni tangazo sasa kulisoma. Huyu mwingine akasema lovely. Hizo ni comment ambazo zimeruka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Nicole Joyberry baada ya kuwa amepost hiyo issue ambayo anajulisha Watanzania kwamba ameachwa na hajui sababu nini na nini, lakini sababu Watanzania wanajua kwamba ni mtu mzima Harmonize. Ukipita katika ukurasa wa Harmonize hajaongelea issue hii, lakini kikubwa ni pale ambapo Watanzania washajiongeza. Usisahau kuniwekea maoni yako